Baada ya makundi mbalimbali nchini Algeria kuandamana kumpinga rais wa nchi hiyo kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao, hatimaye rais wa nchi hiyo Abdelaziz Bouteflika ametangaza kutogombea tena nafasi hiyo kwa muhula wa tano. Uamuzi huo umekuja siku chache baada ya jopo la majaji tangaza nia ya kutosimamia uchaguzi endapo Rais Bouteflika atatangaza nia tena ya kugombea. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Algeria, kiongozi huyo ametangaza kutogombea tena kwa muhula wa tano licha ya awali alipokuwa kwenye matibabu nchini Switzerland alitangaza kugombea tena nafasi hiyo. Uchaguzi huo ulipaswa kufanyika Aprili 11, 2019, lakini rais huyo alitangaza kuwa atazungumza na umma kwa ajili ya kutangazia tarehe rasmi ya nchi hiyo ya kufanya uchaguzi. Hivi karibuni makundi ya wanafunzi nchini humo yalilazimishwa kupewa likizo mapema ili kupunguza msongamano ama wa maandamano waliokuwa wakiyafanya ya kumpinga rais huyo.